About an important aspect of our lives, money.
Habari ya jioni. Leo tutazungumzia habari ya msingi ambayo ni juu ya pesa.
I don't think I will be teaching you anything new if I told you that the health and well-being of every family depend on their financial health.
Ningependa kuwaambia ya kwamba kila jambo linalohusiana na familia linajenga katika mambo ya fedha.
If your financial situation is such that you are sweating every time a new batch of bills comes in, if you are used to working in the red and staying up all night wondering how you are going to make ends meet, it's important that you get your financial situation.
Sidhani kama ningekuwa nawafundisha jambo jipya kama ningewaambia kuwa afya na ustawi wa kila familia hutegemea afya na uchumi wao.
How exactly do you do it? The answer is simple.
Endapo ya uchumi wako ni ile ambayo unatoa jasho kila unapopokea bili.
Make a family budget. It is the only way to take control of your money.
Kama umezoea kufanya kazi sana na unakesha usiku kucha ukiwa namna ya kufanya ili miisho ikutane.
What does it mean to live on a budget? Simply put, it is about making sure your income exceeds your expenses.
Unalifanyaje hili? Jibu ni rahisi. Andaa bajeti ya familia.
Living within your means.
Hii ni njia pekee ya kudhibiti fedha zako.
Here are some spiritual attitudes and ideas that will help you with your finances.
Nini maana ya kuishi katika bajeti? Kwa urahisi liweke hivi: ni kuhakikisha kuwa kipato chako kinazidi matumizi yako.
Number 1, prayer. The Christian life is based on prayer.
Ni kuishi ndani ya kipato chako.
Seek God's wisdom when it comes to your money.
Ifuatayo ni mitazamo ya kiroho ya mawazo yatakayokusaidia katika matumizi ya fedha.
He will guide you in your financial decisions. Number 2, Bible study.
Namba 1, maombi. Maisha ya Mkristo yana msingi wa maombi.
There are approximately 500 verses in the Bible on prayer.
Omba hekima ya Mungu kwa ajili ya fedha zako, atakuongoza katika maamuzi ya fedha.
500 on faith.
Namba 2, kujifunza fedha.
However, 2,000 on money is possession.
Yapo takriban mafungu 500 katika Biblia juu ya maombi.
We must believe that for God, money is an important subject.
Hata hivyo, mafungu 2000 ya fedha ni kumiliki vitu. Ni lazima tuamini kuwa kwa Mungu fedha ni mada muhimu.
When you put into practice the teachings of the Word of God, you become more than conquerors as far as your financial concerned.
Unapokuwa katika vitendo mafundisho ya neno la Mungu, unakuwa zaidi ya washindi katika mambo ya kifedha.
Number 3, no comparison.
Namba 3, hakuna kulinganisha.
Greed and lust usually arises from the temptation to evaluate one's lifestyle by comparing it to that of others.
Kwa kawaida, uchoyo na tamaa huibuka kutokana na majaribu ya kutathmini mtindo wa maisha ya mtu ukilinganisha na ule wa wengine.
If you are a disciple of Christ, you are invited to chart your own course.
Ikiwa wewe ni mwanafunzi wa Kristo, unaalikwa kuchora ramani yako.
There is no need to compete with others.
Huna sababu ya kushindana na wengine.
Number 4, simplicity.
Namba 4, kuwa na wa kawaida.
In a culture where self-worth is measured in terms of material wealth, it is crucial for the followers of Jesus to think differently.
Katika tamaduni ambayo thamani ya mtu binafsi hupimwa kwa utajiri wa mali aliyo nayo, ni muhimu kwa wanafunzi wa Yesu kufikiri tofauti.
For example, why spend money on clothes to impress others when you don't have enough money to send your children to school?
Kwa mfano, kwa nini utumie fedha katika nguo ili kuwavutia wengine wakati huna fedha za kutosha kuwapeleka watoto wako shule?
A disciple of Christ has his priorities in the right order.
Mwanafunzi wa Yesu anavyo vipaumbele katika mpangilio ulio sahihi.
Ask yourself before buying anything, is this really necessary?
Jiulize kabla hujanunua kitu. Je, nakihitaji?
Point number 5, be thankful to God.
Namba 5, uwe na shukrani kwa Mungu.
Remember that it is God who gives us the ability to make decisions.
Kumbuka kuwa Mungu ndiye anatupatia uwezo wa kupata mahitaji yetu.
In reality, we do not own anything.
Katika uhalisia hatumiliki chochote.
As Creator, God has rights to our possessions and to our lives.
Kama muumbaji, Mungu ana haki katika mali zetu na maisha yetu.
The principle of tithing, 10% of our income to God, is the best way to express our gratitude.
Kanuni ya kutoa zaka, kutoa 10% ya mapato yetu kwa Mungu, ndiyo njia nzuri sana ya kuonyesha shukrani zetu.
God us in His word, in Malachi 3:10, bring all the tithe to the treasure house, so that there is in my house.
Mungu anatuahidi katika neno lake katika kitabu cha Malaki 3 mstari wa 10, leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
So put me to the test, declares the Lord, Master of the universe, and you see if I don't open the windows of heaven for you, if I do not pour the blessing upon you in abundance. I have experienced this personally, and I can assure you that God faithful
Binafsi nimepata uzoefu huu na ninaweza kuhakikishia kuwa Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake.
Once you understand and follow these
Unapoelewa na kufuata kanuni hizi za kibiblia, hali yako ya kifedha hubadilika kuwa bora zaidi.
your financial situation will change for the better. In conclusion, I would like to invite you to practice the following 4 principles regarding your money.
Katika kuhitimisha, napenda kukualika kutumia kanuni 4 zifuatazo kuhusiana na fedha yako.
Spend less than you earn.
Tumia chini ya kipato chako.
Avoid getting into debt.
Epuka kuingia katika madeni.
Whenever possible, put some money aside.
Inapowezekana, weka akiba.
Set long-term goals.
Weka mipango ya muda mrefu.
Can you see Lord, I want you to first in my finances and in every area of my life?
Je, unaweza kusema, Bwana, nahitaji kukufanya wa kwanza katika fedha, kila kitu katika maisha yangu?
I pray that this will be your decision.
Ni ombi langu kwamba huo utakuwa uamuzi wako.
Thank you.
Asante.
See you again tomorrow.
Nitakuona tena kesho.